Yes, good morning, good morning. Nataka kuzungumzia kuhusu abandonment, abandonment kwa ndoa. Abandonment kwa ndoa ni ile mnapendana na baadaye mnawachana. Yaani yale mapenzi ya kwanza mlipoanza nayo yalienda na yakafanya mpaka ndoa yako mpaka imeanza kusambaratika. Kwa sababu gani? Yale mapenzi ya kwanza mlioanza nayo mkiitana sweetheart, mnaitana honey, mnaitana majina yote ambayo yanaweza toa nyoka pangoni. Hakuna sasa hivi, sasa hivi simu ndio kitu ya maana kwa nyumba. Simu, mkiingia kwa nyumba kila mtu ako kwa simu, kwa sababu yale mapenzi ya kwanza yalipotea. Mliitana sweetheart, mliitana pumpkin, you are my pumpkin, you are my pumpkin. Yaani hata pumpkin wakigeuza kuwa, wakitranslate kwa Kiswahili ni kama matusi, we ni malenge. Lakini kwa sababu ya mapenzi ulikubali you are my pumpkin, you are pumpkin. Lakini sasa hivi mumefika mahali simu ndio kitu ya maana. Mwanamke hahitaji nyumba yako kubwa hiyo ya ghorofa. Mwanamke hahitaji gari lako kubwa hilo. Mwanamke hahitaji kitanda kikubwa. Mwanamke anahitaji peace. Peace in marriage. Peace. Peace. Mulale njaa, mulale kwa gunia, lakini peace. Uwepo wako kwa hiyo ndoa ndio ina matter. That is what matter a lot. Not hiyo simu yako kubwa, not hiyo nyumba kubwa, not hiyo gari. Wewe umewahi mtu, umewahi watu wanatembea kwa gari, bwana, mke, mume na bwana wanatembea kwa gari, wanaenda kilomita 1 lakini hawaongei. Kila mtu ako kwa simu, driver ako kwa steering lakini mke ako kwa simu. Kwa sababu gani? They don't have peace. They don't have peace in marriage. Why? Because the first love, ile first love ilipotea wakati mliitana majina yote, wakati mlienda outing, lakini kwa sababu mmezoeana miezi 6, mwaka moja, mmezoeana, inapatikana kwamba hiyo sasa mapenzi yamepotea. Hayo ndio vyanzo ambavyo vinafanya ndoa nyingi kufanya nini? Kusambaratika, kwa sababu you have abandoned each other. Na nataka kuambia mwanamke, mwanamke, fanya yale mapenzi yaliyokuwa ya kwanza. Mume wako alipoingia kwa nyumba, ulimpelekea maji kwa bafu, ulimchemshia maji, ulimpatia hata strong tea akikuja, lakini siku hizi haufanyi hayo maneno yote. Kwa sababu gani? Mapenzi uliyokuwa nayo ya kwanza yamepotea. Yalipotelea wapi? Hiyo ndio chanzo cha mume wako kufanya nini? Kuenda nje. Anapotelea kwa mpira, yani anakuja tu kulala, kujilaza, kwa sababu excuse imekuwa ni nilikuwa kwa mpira, naona mpira mpaka saa 6 ya usiku, kwa sababu anakuja anapata, badala ya kupata mke nyumbani, anapata vuvuzela ndio iko nyumbani, anapata makelele, Kwa sababu mapenzi yale ya kwanza yaliisha. Na hiyo ndio nasema kwamba abandonment ndio chanzo kikubwa sana kwa ndoa kuvunjika, kwa sababu mliacha yale mapenzi ya kwanza mliokuwa mnaitana majina yote, mlipokuwa mnatembea saa hii pamoja, yalipotea. Unapata ya kwamba saa hii mume na mke wakitembea, mume anaenda kivyake, mke anaenda kivyake, watakutania tu mbele penye wanaenda. Wanaenda kufanya nini? Watakutania mbele penye wanaenda, kama ni sherehe, kama ni matanga, kwa sababu there is no that value. First love ilipotea. Nataka kuambia abandonment ndio chanzo kikubwa cha kwanza kwa ndoa kuvunjika. Rudisha mapenzi yaliyokuwa ya kwanza, rudisha upendo uliokuwa wa kwanza, pika chakula mke, pika chakula kilichokuwa cha kwanza, tayarisha chai iliyokuwa ya kwanza, na mume wako atakupenda. Mwanamume, rudisha mapenzi yaliyokuwa ya kwanza, tembea na mke wako vile ulikuwa unatembea naye ya kwanza, muite babe, babe, vile ulikuwa mnamuita babe, sweetheart kwanza.
Rudi kwa nyumba mapema vile ulikuwa unarudi kwa mapema. Kama hata huna chochote, rudi mapema, mke akuone mapema. Basi mapenzi ya kwanza yatarudi. Lakini tusidanganyane ya kwamba ati mtarudisha mapenzi kama simu ndio kitu ya maana kwa mkono yako. Kama rafiki yako, marafiki wako ndio wamekuwa sasa wametake that space, the space ambayo ilikuwa ya kwanza yenye mume wako alikuwa nayo kwa maisha yako. Kwa hivyo abandonment, rudisheni mapenzi ya kwanza.